Jaribio la kuwashawishi watu kujiunga na chama cha kuimarisha demokrasia ya ndani, chama cha National Restoration Movement kimefanya mabadiliko makuu chamani kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027 yanayotarajiwa kutupilia mbali ada za uteuzi kwa wagombea wote wanaotarajiwa katika viti mbalimbali vya kisiasa.
Baada ya mkutano wa wajumbe huko St Vincent mjini Kisii, mwenyekiti wa chama cha National Restoration Movement Rogers Onyancha amesema kwamba chama hicho kinanuia kuzuru kaunti zote 47 katika harakati ya kuwashawishi Wakenya kujiunga na chama hicho.
Kuna mipango ama mikakati kabambe ya kuweka viongozi kuanzia kiti ya urais, kiti ya governor, senator, women rep, MP mpaka MCA, na tunahimiza Wakenya mahali penye wako wote wajiunge na sisi. Tutakuja kila kaunti na sera yetu ni rahisi. Tunataka hao viongozi wote wamekuwa kwa uongozi, muda wao imefika, watoke waende nyumbani.
Kwa upande wake, katibu wa kitaifa wa chama hicho alisema kwamba chama kitaendelea kutengeneza njia zitakazoifanya nchi kupata uongozi mpya, si kwa tu uadilifu pekee, bali pia kupitia uwajibikaji.
In the recent years or past years, we have been having hardship politics where they test the resilience of our communities. But here as NRM, we are choosing to give all Kenyans a path of fresh integrity, leadership through integrity and accountability.
Wa candidate wetu tunaenda huko nje, tunafanya utafiti yetu, tunajua wewe ndio uko popular kwa hii ward, tunakupea ticket, na ukisapewa hakuna kurudia ingine.
Kulingana na viongozi wa chama cha NRM, chama hicho kitafanya uchaguzi wa huru na haki ili kupunguza migogoro inayoshuhudiwa katika vyama vingine.
Yule mtu mwenye atakuwa popular kwa polls, huyo ndo tutapea ticket. Hiyo inazuia kukuwa na mvurutano na kuvurugana katika chama.
Wakati taifa linapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027, vyama vya kisiasa vinabuni mikakati ya kuhakikisha vinapata umaarufu. Edward Nyamo, Runinga ya KU.